Tulishawahi kusikia uvumi juu ya hii couple. Kuna pages mbalimbali za udaku ziliwahi kuripoti juu ya AMMYGAL pamoja na huyu mzee wa mastori, mzee wa masimulizi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hapa namzungumzia Jamal April, lakini watu walikujaga wakasema hamna kitu kama hiko bwana, Jamal hawezi kutoka na AMMYGAL kwa sababu wanaheshimiana na nini. Lakini kwa mahusiano jamani, heshima hiyo heshima gani? Kwa hiyo siku ya jana wametuthibitishia wao wenyewe kwa katika birthday ya AMMYGAL, ambapo tumeona Jamal April pia aliweza kuapia pale, na kilichofuata waliweza kulishana keki kwa mdomo. Wakati huo huo wapambe wakiwa wanasema kwamba shemeji anamlisha nani, shemeji anamlisha bidada kwa mdomo, watu wakawa wanashangilia pale. Lakini pia ukiangalia katika ukurasa wa Jamal April utakutana na hii post hapa ambayo inamuonesha AMMYGAL, and then akaandika caption inayosomeka Miss Yellow, happy birthday, may God keep us forever inshallah yadayu. So sasa nafikiri mpaka hapo utakuwa tayari umeshaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Walikuwa hawako tayari kuweka mahusiano yao public, lakini sasa hivi wanaona ni wakati umefika sasa wa kuyaweka public, kila mtu ajue tu liwalo na liwe, unajua. Na inawezekana pia wameshamaliza mambo yao, kila mmoja amemaliza mambo yake, na wameona sasa wakifanya hii issue iwe public hakuna shida, kwa sababu pia za chini ya carpet za ndani sana. Tuliwahi kusikia bwana kama Jamal April na Kajala kulikuwa kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini baadaye tukaona mambo yale yametulia, tukaanza kusikia tena na AMMYGAL. Sasa hivi ndio wenyewe wamekuja kututhibitishia. Kwa hiyo habari ndio hiyo jamani, mambo ya mjini ni mengi kweli kweli, na watoto wa mjini ndio kama hao. Na nikukumbushe AMMYGAL ni mtangazaji kutokea Wasafi TV na Wasafi FM, lakini pia Mr. April naye pia ni mtangazaji kutokea Wasafi Media. Kwa hiyo hawa bwana wamekutana huko, na good thing ni kwamba AMMYGAL ni mtu wa kusali sana, anaenda sana kanisani. Lakini Jamal April I think ni Muislamu yule jamaa. I'm not sure, lakini nina hisia kubwa sana kwamba ni Muislamu. Sasa sijajua pia katika future yao itakuwaje, wataenda bomani ama itakuwaje, I don't know, lakini mimi ninachojua ni kwamba wawili hawa tayari sasa hivi wameamua kuweka public, ikiwa inamaanisha kwamba wameridhiana vizuri kabisa na wamekuwa serious zaidi, na ndio maana wakaamua kwenda public kwa sababu hakuna tena kitu ambacho kinawazuia. AMMYGAL kafikia mwisho, wakati huo Jamal naye amefikia mwisho kabisa wa kutapatapa, na sasa kinachofuata ni kuweka public. Nikukumbushe pia AMMYGAL ni rafiki mkubwa sana wa Nandy, yani ni rafiki ambaye sio poa, wako karibu mno, unaweza ukawaona katika vacation zao wamekuwa wakitoka pamoja kama hivyo. Kwa hiyo ni bonge moja la rafiki yake, pengine amemuinspire na ndio maana naye ameona okay, hata kama nitaolewa itakuwa sio jambo baya sana. So guys, mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.